Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi binafsi nyani wale kweli wamenisumbua, lakini msikasirike sana kwa kurudia hili swala. Ninamaliza mara moja tu. Wamenisumbua. Nyani hawa wameshakula mbuzi wangu 7, wamekula kuku 14. Nyani hawa kule nyumbani sina ndizi, sina chochote. Hata sasa hivi nilipotoka kule nyumbani mliko niseme uongo, nimewaacha kule gombani wakifuruka. Kwa hiyo katika hali hiyo, mke wangu mwenyewe hawezi kwenda kule bondeni kabisa kukata majani. Nyani wanamkonyeza, wanataka kufanya nini mke wangu? Kweli kabisa. Kabisa. Basi, kwa hiyo mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa mbunge pamoja na meza yako. Mimi nimekuja hapa kwa kero kabisa, na hili neno la kwamba nyani limeongelewa sana. Mimi nimeshaliwa na nyani sana, na mheshimiwa mbunge, naomba nisiishie hapa. Mimi nimetoka nyumbani sasa hivi, nimeshaparuliwa huku na manyani huku, nina makidonda huku, tunachunga wajukuu hawaendi shuleni, hatuna chakula cha kula, hatuna mashamba, tuna wabibi kule nyumbani, ili angalau tuache wale wabibi tuchume angalau matunda, hatuna nanasi, hatuna kitu, na tunateseka mpaka leo. Tuna wabibi wamelala pale chini, nyani wale wanachuma maparachichi, wanachuma mananasi, viazi, tunavuna mihogo, hakuna. Hatuna mashamba mheshimiwa mbunge, hatuna shamba la kulima, tumenyang'anywa pia mteli, ndio tulikuwa tunakula kidogo, tumenyang'anywa, hatuna. Sasa hivi tumekondiana hivi, hatuna mashamba, tufanyie hata mpango. Cha pili tena kitu naomba mheshimiwa mbunge, tusaidie angalau tupate mashamba, tupate mahali pa kulima, ili angalau tupate kitu cha kula. Tumekondiana, tumechoka. Baba, tunateseka, wabibi wanateseka, wajukuu hawaendi shuleni, tufanyeje baba? Baba, nisiishie hapa tu, nakusihi baba.
Baada hapo juzi wamekimbia na mjukuu wangu, ni kelele, napiga kelele, ukunga mkali, wametoka majirani wote.
Tumwalike Mwenyezi Mungu, tujikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kusafiri salama na kufika salama kule ambako tunakotaraji.
Walimbeba. Wamekuja wamebeba na mjukuu wa miaka 7, mwingine miaka 6 na nusu, ambapo wanasoma shuleni Mamba.
Namwomba mama mmoja sasa aje atufungie kwa sala fupi ili tuweze kwenda.
Ninatoka nao asubuhi na wapeleka.
Mama mmoja.
Hawakubali, wanaambia bibi hatuwezi kwenda shuleni. Kwa kweli wamekuwa kero, wamekula mbuzi kwangu. Wamekula mbuzi zaidi ya 3. Wanakuja sehemu hii, niko jikoni hivi namenya tu ndizi hapo. Ndizi naweka hata mifugo haiwezekani. Namenya ndizi hivi jikoni.
Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, tunanyenyekea chini ya mkono wako Bwana, tunakushukuru kwa mema yaliyofanyika siku ya leo.
Unafukuza, unakuja upande unafukuza. Upande unakuta wameshaingia pale jikoni. Nimesahau jiko, nimeacha wazi. Wanabeba, wanakula zile ndizi kwenye sufuria, wanamaliza na kile kingine kimkungu kimebaki nilikuwa namenya kinaondoka nazo wote.
Asante kwa watoto wako ambao umewapa kibali na kipaji kwa ajili ya kuongoza. Asante Bwana kwa kuwa umewatumia vyema sawasawa na mapenzi yako.
Unafukuza upande unakuta wameshaingia tena. Ni wengi wa masaliano wamebeba watoto mgongoni.
Tumeona jinsi wanavyojitoa Mungu kwa ajili ya huduma.
Watoto wenyewe wanajifungia wasibutu, ukiwafukuza wanakwambia njoo, wanakufanyia hivi.
Tumeona jinsi wanavyojitoa kwa jinsi ya kuendeleza taifa letu na hasa wilaya yetu ya Rombo. Bwana Yesu, tunakushukuru.
Njoo njoo. Mtu mama wamsikii.
Endelea kuwalinda Bwana, endelea kuwakumbatia, endelea kusema nao hata kwa ajili ya maendeleo ya kijiji chetu.
Ukikuta labda baba yuko hapo kweli akileta hata manati, anakifanya kuwakunguta hivi. Yule mbaba mkubwa huyo
Tazama uongozi mzima Bwana uko mahali hapa, tunaweka mikononi mwako Bwana, ukawalinda watokapo na waingiapo, hata wanapoingia kwenye vyombo vya usafiri, Mungu ukawalinde na kuwaponya.
nyani mkubwa anakuambia wewe njoo. Tena anakuchekea na kufanyia hivi Tunachoka, hatuna kipato. Nina mbibi mzee sasa hivi pale chini.
Katika jina la Yesu Kristo Nazareth tunaenda kuomba na kushukuru.
Kwa mfano hata leo hivi walikuwa wengi, nikatamani nikasema eri nimetoka kanisani tusanei.
Amen. Asante sana, nashukuru. Kikao hiki nimeahirisha mpaka tena tutakapokutana.
Nikatamani tu bibi amelala chini nimempa chakula. Mbona wamemnyang'anya bibi?
Kwa kweli hili swala la nyani, wewe mwenyewe ni shahidi. Wakati unakuja katika kata ya Kirongo Samanga, eneo la Kwapenye, kuja kuomba kura, tulikueleza kwamba nyani ni wasumbufu, wametusumbua. Leo hii wamekuwa ni wengi, wako zaidi ya 2000. Hatulimi chochote katika eneo lile. Ndizi hamna, tulikuwa tunalima viazi vitamu hamna, tulikuwa tunalima mihogo hamna, tulikuwa tunafanya shughuli zozote za maendeleo pale kupata kipato, lakini sasa hivi hakuna. Wengine tulikuwa tunatafuta na mashamba sehemu ya kule Rongai, lakini nilikuwa na shamba mheshimiwa, nikanyang'anywa kwa hila. Lakini mimi ninachoomba waziri, zaidi hao nyani walikuja watu wa idara ya msitu wa hifadhi, wakaja kuwatibu, kutibu. Yaani kwa maana eneo lile limekuwa ni hifadhi ya msitu. Wamekuja, ina maana sasa hakuhitaji tena watu wale nyani. Idara ya msitu wanaofuatilia wanyama wamekuja na vifaa, wanawatega, wanawatibu, wanawatega, wanatibu, na baada ya hapo wanawaachia. Kwa hiyo ina maana wanaendelea kuzaliana. Mheshimiwa, kilio chetu cha nyani Watu wa Sangasa, nyani wanatusumbua kwa kweli. Tuna imani na wewe, ni waziri na ni mbunge wetu, na bado tunaendelea kukuamini. Ninakuomba baba, ninakuomba baba, tusaidie, tusaidie, hatuna pa kwenda. Tunakuomba baba, wewe ndio baba yetu wilaya ya Rombo, wewe ndio baba yetu kata ya Kirongo Samanga, wewe ndio baba wa taifa hili, ni waziri wa elimu. Naomba baba tusaidie. Asante.
Limeongelewa, kila mtu analiona. Na kama nilivyosema, jitihada tuzifanya, mimi mwenyewe nimesema sijaridhika. Tumejitahidi, tumefika huko, hatujaridhika. Tunaendelea kulibeba, tupambane nalo. Narudia tena kauli yangu, ninadhani maafisa wanyamapori waelewe, nyani ni wengi